Habari kubwa mchana huu hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mlipuko mkubwa katika kambi ya jeshi nchini Iraki mapema siku ya jana Jumamosi umeua afisa wa kikosi cha usalama cha Iraki kinachojumuisha makundi yanayoungwa mkono na Iran. Kamanda wa kikosi hicho amesema ni shambulizi, huku jeshi likisema kuwa linafanya uchunguzi na kulikuwa na hakuna ndege za kivita angani wakati wa tukio hilo. Vyanzo viwili vya usalama vimesema hapo awali kwamba shambulizi la anga limesababisha mlipuko huo ambao ulimuua afisa wa kikosi cha uratibu cha PMF na kuwajeruhi wengine wanane huko Kalso, kituo cha kijeshi kilichopo karibu na kilomita 50 kusini mwa Baghdadi. Katika taarifa ya PMF imesema mkuu wa wafanyakazi Abdul Azizi Mohamed Dawi alitembelea eneo hilo na kukagua maelezo ya kamati za uchunguzi zilizopo mahali hapo ambapo shambulizi hilo limetokea. Jeshi la Iraki linasema kamati ya kiufundi inafanya uchunguzi wa mlipuko huo ambao ulitokea saa 7 usiku wa kuamkia Jumamosi.